Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kupokea simu nyingi sana, nikaona si vibaya kujibu maswala ambayo watu wengi sana amekuwa yakiwasumbua, watu wengi sana amekuwa yakiwatatiza masala haya, na ulimwengu wa leo basi imekuwa ndo sawa sawa, ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe vitu hivi vinakuwa na madhara makubwa sana kwa binadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuja kutupa dua za kujikinga na mahasidi, kujikinga na watu wabaya, kujikinga na majini. Kwa inshallah mtu yoyote ambaye atakuwa na tatizo la kuwa anasumbuliwa na mashetani na majini, basi aisome dua hii mara saba tu kila siku anapolala. Ikiwa na matatizo ya kijini, ikiwa na matatizo ya kishetani, ikiwa na matatizo ya aina yoyote, basi inshallah soma dua hii mara saba kila siku unapolala. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ulinzi na utapata ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kitakachokugusa kwa kusoma dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema hivi: Allahumma ya Samiu ya Basiru ya Aliyu ya Adhimu ya Alimu anta rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'ma rabbu rabbi wa ni'ma alhasbi hasbi tansuru man tashau wa anta alazizul hakim. Narudia tena, Allahumma ya Samiu ya Basiru ya Aliyu ya Adhimu ya Alimu anta rabbi wa ilmuka hasbi fa ni'ma rabbu rabbi wa ni'ma alhasbu hasbi tansuru man tashau wa anta alazizul hakim. Inshallah dua hii ukiisoma mara saba tu kila siku wakati wa kulala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kiumbe chochote kibaya kitakachokugusa. Lakini hakikisha unafanya hivi hali ya kuwa una udhu, kisha lala na udhu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuepusha na viumbe vibaya na atakuepusha na majini. Tumwombe Allah tujalie kheri, na haya ndio yanayotakiwa katika kuwafanya katika ummati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.